Masomo ya sheria ya Kiislam, dini na lugha ya Kiarabu yanatarajiwa kushamiri nchini Kenya kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano kati ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Uganda, yaani Islamic University in Uganda IUIU, na Chuo cha Mafunzo ya Dini ya Kiislamu cha Sheikh Siraj Rahman College kilichoko jijini Mombasa. Kupitia ushirikiano huu, wanafunzi kutoka Kenya watapata fursa ya kujiunga na masomo ya shahada katika nyanja mbalimbali za elimu ya Kiislamu ikiwemo sheria ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu. Akizungumza wakati wa hafla ya kutiwa saini kwa mkataba huo, mkurugenzi mkuu wa Sheikh Siraj Rahman College, Daktari Musa Shauri, alieleza kuwa ushirikiano huu utaimarisha viwango vya elimu ya Kiislamu nchini.
Leo tumekuja hapa kwa lengo la kusaini mkataba wa MOU baina ya Islamic University in Uganda na Sheikh Sirajur Rahmani College of Islamic Studies. Tuna nia ya kuanzisha barnamiji mbili ambapo kwamba ni Bachelor of Islamic Studies and Arabic Language and Bachelor of Sharia kutoka kule Uganda. Kwa hivyo tumeanza mchakato wa maridhiano na mpangilio wa kuweza kukamilisha mtawala huo.
We have signed academic collaboration between Islamic University in Uganda and Sheikh Siraj Rahman College of Islamic Studies, Mombasa, which is an institution of Islamic Foundation. This collaboration will go a long way in getting recognized university qualification for our students who are studying here.
Kwa upande wake, naibu msimamizi wa mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha IUIU, Daktari Jamil Suranga, alieleza kuwa makubaliano haya yataimarisha masomo ya dini katika mataifa haya mawili, Kenya na Uganda. Aliongeza kuwa IUIU ina azma ya kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali ndani na nje ya Afrika ili kukuza elimu ya Kiislamu duniani.
The purpose of this signing or understanding is to pursue the enhancement of higher education to the Ummah, and that we bring the services of the Islamic University in Uganda nearer to the students. We hope that with this kind of MOU being implemented, it will be enabling a number of students to access quality higher education in the modern world at least a nearer kind of position. And as we pursue this, we are going to commit ourselves to enhancing the integration of information communication technology to facilitate the learning.
Makubaliano haya yanaashiria mwanzo mpya wa kupanua wigo wa elimu ya Kiislamu nchini Kenya, huku yakitoa nafasi zaidi kwa vijana wa Kiislamu kupata elimu ya kiwango cha kimataifa bila ya kulazimika kusafiri nje ya nchi.
As you know today, without this integration, life may be difficult. So I want to confirm to the public, to the world, that this collaboration is going to be made easy through this memorandum of understanding and also using the advancement in technology to ease the access of higher education to the world. And today we are here in Mombasa with the Sheikh Siraj College, and another time it could be another area. And why this? It is because of the mandate of the Islamic University in Uganda and affiliate institution of the Organization of Islamic Cooperation, which is mandated to enhance Islamic civilization, scientific research in the Muslim world, and also adding value to the development of the humanity. So this is the step, and it may have delayed, but Allah decreed that it will be today, and from today is going to be another process which is going to help the Ummah and the entire humanity to access higher education.
Farida Ali nikiripotia Runinga An-Nisaa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.